Karibu sana ndugu yangu katika kipindi chetu cha kujifunza vitu mbalimbali kwa ajili ya production. Leo nimekuletea sound recorder inaitwa Zoom H6. Hii hapa Zoom H6 sound recorder, kama unavyoweza kuiona ni portable, inabebeka vizuri na muundo wake ni mzuri kwa ajili ya kuweza kufanya kazi zako za production. Nitaielezea kidogo kwa ufupi kisha nitakwambia namna ambavyo inavyopatikana. Okay. Hii ni Zoom H6. Hii Zoom kama unavyoweza kuiona ni iko hivi, ina njia zake hizi. Leo tutaipitia kwa ufupi ili uweze kuitambua. Cha kwanza kabisa unavyoiona, ukigeuza nyuma ina sehemu yake ya kuweza kuweka betri, lakini pia ina sehemu ya kuweza kufunga kama ni kwenye stendi au sehemu nyingine yoyote. Ina sehemu yake hii ya kuweza kuweka screw, lakini hapa unafunua. Hii hapa nimefunua, unakuta inatumia betri nne hizi hapa. Hizi betri ni size ya AA au double A. Ehe, hapo unaweza ukachomoa moja kama unavyoweza kuiona hapa. Hizi hapa unaona kama jinsi unavyoweza kuiona na inakaa hivi. Unaona? Unarudishia hapo, imetulia. Kwa hiyo unakimaliza, unakuja kwenye batani ya kuweza kuwasha. Hii hapa una hold kwa chini. Hii ni button ambayo ukihold chini inawaka. Zoom hii hapa inawaka, ni Zoom H6. Ehe, lakini hii sehemu ya juu ni sehemu ya kuhold. Nikipress juu maana yake nimehold. Zoom yangu inakuwa safe, haiwezi kuweza kubonyezeka au kuharibu setup ambazo nilizokuwa nimeziseti. Ehe, sasa ya pili hii hapa ni sehemu ya headphone kama unavyoweza kuiona. Alafu hii hapa ni controller yake ya hiyo headphone hii hapa, ambapo hapa kuna button ya kushuka sauti na hii ni button ya kuweza kupandisha sauti headphone wakati unasikiliza. Lakini hii ni sehemu ya kuweka SD card ili ya kuweza kurekodi, ambao unaingiza kidole hapa, unachomoa, alafu una press, unakuta kuna SD card iko hapo, unaitoa. Unaona hii ni SD card, unaingiza hiyo, unafunga. Hii ni sehemu ya SD card. Alafu kuna hizi hapa, hii ni sehemu ya charger. Unaweza ukatumia charger ya direct, unaweza ukatumia power bank kwa kutumia USB ya namna hii, au ukaweza ukaichaji direct na ukaitumia kama kawaida. Hii ni menu, hii ni selection na set au okay. Mfano unabonyeza menu, unataka useti record format. Unabonyeza menu, unataka useti record format. Kwa hiyo umekuja, hii ni menu yake, alafu unashuka chini hapa, una press down hivi, inashuka mpaka kwenye sehemu ambayo unaweza kupata ni kwenye rekodi, ambayo ni record format hii hapo juu. Kwa hiyo una press in, ukipress in unakuwa umeshaingia kwenye record format, then una press tena in tena, unakuwa umeshapata rekodi yako format hii hapa, unakuwa umeshaiona. Kuna hizi format ambazo zenyewe ni wave, lakini zinaanzia katika ni 44 kilohertz mpaka 16 bits ambayo inaenda mpaka 96. Unaiona hii hapa 96 kilohertz plus 24 bits ndio ukubwa wake. Kwa hiyo unaiset. Kwa hiyo hizo ni wave, lakini ukishuka chini kuna MP3, kuna hizo zinashuka. Kwa hapo kuna format za aina mbili. Format ya kwanza ni wave, format ya pili ni MP3. Kwa hiyo hizi hapa ni record file kwa ajili ya kuweza kurekodia. Hii ni kazi ya hii menu pamoja na hii selection. Sasa lakini pia ina sehemu za njia zake za kuingiza sauti. Ina njia ya kwanza, njia ya pili, njia ya tatu na njia ya nne. Kama unavyoweza kuiona hii njia ya kwanza controller yake ni hii hapa, ambayo ndo unaisetia sauti yake hapa. Hii ndo master yake. Kwa hiyo njia ya pili ina controller yake, njia ya tatu na njia ya nne. Sasa hapa nina cable hii inaitwa XLR. Hii inaingia katika source inayoleta sauti huku ndani, aidha kwenye mic au kwenye sehemu nyingine ambayo unahitaji kwamba iweze kuleta sauti huku ndani, kwenye mic au kwenye mixer na kadhalika, sehemu nyingine yoyote. Lakini hii ni sehemu ambayo inakuja kupokea hiyo sauti na kuingiza katika Zoom. Kwa hiyo unaweza ukachomeka hapa, unaona iko hivi, unaingiza hapa.
Hapa imekaa, lakini setup yake inakuwa ni iko hapa. Unaona hicho kitu inaingia hapa. Kwa hiyo hii hapa, hii unachomeka kwenye mic au kwenye mixer. Let's say kama umeenda katika event, umefika katika event unachomeka kwenye mixer, au kwenye harusi unachomeka kwenye mixer yako kwa kutumia hii cable, unakuja unaingiza na hapa, then unawasha, alafu una record, una set sauti yako, unataka kiwango gani cha sauti kiko hapa. Ukimaliza alafu una rekodi hapa, inakupa sauti kama kawaida, unaendelea kufanya kazi zako, lakini sauti yote inayotoka kwenye mic inayoingia kwenye mixer, wewe unakuja unaipata hapa, iwe ni mic au iwe ni sauti ya mziki au ni kitu kingine chochote unakipata hapa. Lakini pia inawezekana kabisa labda ukaenda sehemu ukashindwa kupata hizi XLR cable, yenyewe inaweza ikatumika katika njia pia hii. Kuna hii inaitwa jack pin, unaona hii. Kwa hii port moja inaweza kutumia XLR, lakini hiyo hiyo pia unaweza ukatumia jack pin kama hii hapa, ukaja uka input hapa, unaona, alafu huku ukafanya ukaingiza kwenye mic au ukaingiza kwenye mixer. Kwa na yenyewe pia vyote vyote inafanya kazi. Kwa hiyo poti imetengenezwa ikiwa na sehemu mbili. Moja ni XLR, lakini ya pili ni jack pin. Lakini hii hapa kuna sehemu ya kutoa. Unaweza kuingiza hapa pia, unaweza ukatoa hapa hapa direct ikaenda katika kamera au ikaenda katika sehemu nyingine ambayo unaweza kuwa ukihitaji. Ni sehemu ya kutolea. Hii hapa pini yake. Unaona hii ni line out, lakini hii hapa ni pini kwa ajili ya remote control. Kama una remote control unatumia hii hapa, na hizi hapa ni vishikio, unaweza ukafunga kamba hapa kwa ajili ya kuweza kuivaa ukaining'iniza hapa na kazi yako ikaendelea ikafanyika kama kawaida. Lakini pia unaweza ukatumia nyaya kama hizi jack to jack. Umeenda katika event yako, unaweza ukachomeka waya huu hapa na hii jack to jack ya huku ikaingia kwenye mixer au ikaingia kwenye sehemu nyingine yote ambayo ni source ya kuweza kutolea sauti. Na hii ya juu hii ni front mic ambayo yenyewe kama yenyewe unaweza ukairuhusu na ikaweza kufanya kazi. Kama tunavyoweza kuiona, hii hapa ni sehemu yake pia ya controller, hii hapa ya juu, lakini hii inaweza ikatoka, unaitoa, lakini pia unaweza ukarudisha. Hizi hapa ni hizi za juu, hizi mbili zinawakilisha kama uko una rekodi unatumia hii front line, hii mic yenyewe zinasoma hapa, lakini kama ukasema kama natumia input 1 ambayo ni hii hii, unaitoa una press hapa kwenye 1 na kwa inasoma 1. Hivyo hivyo kama uko unatumia 4 unatoa 1 unaweka 4, kwamba nimeingiza cable kwenye 4, kwa hiyo itakayokuwa inafanya kazi ni namba 4 na kuoneshea hapo time imewaka, kwa unakuwa unaweza kuiset kwa kutumia hapo, kwa sababu itakuwa inakuwa inaenda hapo. Hii ni button ya kurekodi, una rekodi, play na pause. Hii ni stop, alafu hii ni previous, next. Lakini pia vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa uwe navyo wewe kama mtu wa sound, kuna hizi. Hii ni nzuri sana kwa ajili ya matumizi yako wewe ya production, uweze kutoa viwango vizuri vya sauti. Hii zinapatikana katika maduka yetu, vinapatikana katika duka letu la Mwananyamala, Kariakoo pamoja na Magomeni. Vinapatikana kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni namna ya kuweza kununua, lakini namna ya pili ni kwa kuweza kukukodishia. Karibu sana Bongo Movie Camera Rental and Sales, tukuhudumie kwa mahitaji yako yote ya vifaa vya production.